Kwanza nichukue fursa hii kuwaambia ndugu zangu waandishi wa habari, katika vitu Fiston Kalala Mayele amefanya vya maana kabisa ni kuacha nywele zake kwa Crispin Ngushi. Sasa hivi Ngushi haitwi Crispin Ngushi, anaitwa Fiston Ngushi. Eh bwana, tangia Ngushi ameachia dread zile kama Mayele, kila kitu kimebadilika. Sasa hivi anajiamini, anakwenda anapiga visigino kidogo, anaingia kwenye box, ana attempt kufunga. Kaizer wana kipa, hawa jamaa wana makipa wazuri kweli kweli, la sivyo angechukua tatu, angechukua nne. Maana yake sasa wachezaji ambao last season walikuwa hawapati nafasi mara kwa mara, pia na wao wanafuatilia, wameona Yanga imesajili wachezaji wazuri, lazima wapandishe standard zao, lazima wakubali kupambana kwenye uwanja wa mazoezi ili wakipewa nafasi watu waweze kuwa. Leo umeona ametoka Mkude ameingia Mauya, Hussein na Hasani, yani hapo hamna nafuu, kila mtu anajua. Ametoka Mkude yule midfielder wa Kaizer akaona aliingia kikosi cha pili, kaja kichwa kichwa akachukua dari katulia, akamwambia ni gifted player ameingia sasa, ametulia. Maana yake sisi tumeweka kikosi ambacho kitakwenda kucompete. Sasa kuhusu Fiston Kalala Mayele, kuhusu Juma Shaban, kuhusu Yannick Bangala, taarifa yake tutaitoa rasmi kama ambavyo tunatoa taarifa nyingine. Kwa leo tuzungumzieni tamasha, tuzungumzieni kitu ambacho mmekiona kwa macho yenu, tuzungumzieni quality ya players ambao tumewaletea.
Hapa kwa Kaizer. Watu wengi hawakuamini kama Kaizer.
Nimekwambia taarifa zao tutazitoa rasmi kupitia vyanzo vyetu vya habari. Tutawaambia Mayele imekuwaje, Juma imekuwaje, Bangala imekuwaje na Dumbia pia imekuwaje. Maanake amuulizi kama sio mtu wa Yanga, na Dumbia pia imekuwaje. Leo tuzungumzie.